Haijatoka kusema kwamba ile kesi imefikia wapi au imeishaje, si ndio? Kwa namna moja ama nyingine. Sasa ili kuweza kujua ya kwamba hii kesi imeisha au haijaisha, kumekuwa kuna sintofahamu kwa namna moja ama nyingine kwamba nani anapaswa kuja kuizungumzia. Kumekuwa kuna huo mzunguko, lakini inadaiwa kwamba kesi hii imekwisha malizika. Sasa kwa upande wa chama cha wachezaji wa kulipwa hapa nyumbani Tanzania kwa maana ya Sputanza, wao bwana wanasema hii kesi imeisha.
Ehe, sasa matokeo imeisha, hukumu au wao hawana mamlaka ya kutangaza hukumu?
Kesi hukumu kamati, yani kamati Sputanza wao wana mamlaka ya kutangaza, lakini kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji yenyewe ndio ina hiyo mamlaka.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo watu wamekaa wapo njia panda kwamba bwana huu mchongo umeisha au haujaisha.
Yeah.
Tutapata nafasi ya kumsikia hapa Abed Kasabalala ambaye yeye ni mratibu msaidizi wa Sputanza akizungumzia kuhusiana na jambo hili linalohusu kesi ya Prince Dube pamoja na klabu ya Azam. Huyu hapa Kasabalala akichambua kuhusiana na mwenendo wa kesi hiyo jinsi ambavyo ilikwenda na akithibitisha kwamba huu mchongo ulikwisha kwisha.
Kama hiyo unavyosema ya kimataifa, kwa mfano kina Prince Dube limekwisha, bado lina hili lingine sakata la juzi hapa la huyu mchezaji wa Coastal Union. Of course, labda niseme kitu kimoja, sisi kama chama ni kwamba hatujapata malalamiko rasmi hasa hili swala la Coastal na Simba, na kwa wachezaji wengine bado tumepokea baadhi ya wachezaji zaidi ya wachezaji kama 5 6, tutawataja baadaye, lakini baada ya kufanya uchunguzi wa kina wa kuona madai yao ni sahihi au sio madai, aidha kwa kuachwa, wengine wana madai yao kwa vilabu hawajamaliziwa pesa zao, lakini hasa migogoro ya kimkataba hatujapata kesi yoyote mpaka sasa katika.
Umezungumza ya Prince Dube kusema limemalizika, pengine Watanzania hawajafahamu limemalizika kwa staili gani labda.
Sasa hili kwa kulizungumzia sisi kama chama limestahili kwamba limekamilika kwamba Prince alitakiwa alipe tunasema madai yale ya Azam ambayo yeye amefanikiwa kuweza kuyalipa. Amelipa madai yale ili awe huru aweze kusajili timu nyingine kwa mujibu wa mkataba ambao alitakiwa yeye afanye. Kwa hiyo katimiza mkataba unavyohitaji kufanyika, ndio ametimiza matakwa. Kwa hiyo ndio maana nasema limemalizika katika misingi hiyo.
Bana wewe ni Abed Kasabalala bwana, yeye akizungumza kwamba kesi ya Prince Dube imekwisha na kwa sababu wao hawapo kwenye hiyo position. Kwa hiyo Sputanza kwa sababu wao ni chama cha wachezaji, wao walihusishwa. Kwa hiyo wanasema mzigo umekwisha. Na mara ya mwisho pia nilikuwa naona kamati inatupiana mzigo na mule mule ndani TFF kwamba kesi imeisha, huyu anasema hivi, huyu anazungumza hivi. Kwa hiyo kwa picha ya sehemu ya watu ambao wanahusika, Sputanza wanasema kesi
Imeisha.
imemalizika.
Sikutanga ni mashauriano.
Asi ile kesi inavyoendelea wenyewe wanahusishwa kwa sababu swala la kimkataba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wao walikuwa wanahusika kwenye vikao.
Yes.
Wao wanasema mchongo umekwisha. Kwa hiyo huku nje tunabaki tunabishana kwa sababu
Mimi
Hivyo vikao vinakutanisha pande ngapi? Kuna upande wa Dube mchezaji,
upande wa Azam.
nazo.
upande wa Azam, si ndio? Na kamati zingine husika sasa kama chama.
Of course, kwa sababu hiyo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, Sputanza na wao pia wanahusika kwa sababu wao
Yes. Tanza wanahusika.
Majibu ya mwisho kamati inatakiwa iyalete.
Ndio inatakiwa kuyatoa.
Mimi ninachokiona hapa na watu wanachotakiwa kukifanya saizi au watu wanachokitaka saizi ni kupeleka tu shinikizo ili kamati watoe taarifa, kwa sababu kamati inafahamu kwamba kitu gani kinaendelea. Kesi ni between Dube na klabu yake ya zamani ya Azam, si ndio? Sijui ni ya zamani, sijui mpaka sasa hivi. Ipi sawa?
Azam wao wanasema mkataba upo
Basi kama mkataba bado upo, bado ni mchezaji wao.
mpaka atakapolipa.
Kwa hiyo kamati, kwa sababu kamati inaelewa kitu gani kinaendelea, Sputanza wao wamemaliza kama sehemu yao na walichokifanya ni sahihi, hawezi wakazungumzia kwamba kilichoamuliwa ni hiki. Kamati itatoa taarifa. Sasa kamati wao kama kamati, nafahamu ninachokijua mimi.
Sasa kama kesi ilishaisha, maamuzi tunasubiri nini? Tunasubiri mwakani au tunasubiri msimu wa usajili?
Yaani kinachoonekana hapa Kasuga, kamati wao wanachotakiwa kufanya cha kwanza kabisa kwamba maamuzi yametoka, lazima wahusika wawili wafahamu kwamba kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo mimi naamini Dube anafahamu kinachoendelea, Azam anafahamu kinachoendelea. Ila sasa sisi jamii kama jamii, kama wadau wa mpira ndo hatuelewi. Sasa ni wajibu wa nani kuja kutoa taarifa? Hapa ndo kuna issue kwamba kamati
Wewe hujui wajibu ni wa nani? Sasa ndio tunachozungumza.
ndo hicho sasa, ndo ninachozungumza kwamba watu wanapeleka shinikizo sasa, wanataka wa pressurize kamati walau waje waongee neno, watu wajue kitu gani kinaendelea.
Ndio maana nasemaje, Pasco, kama tunaambiwa kesi imeisha na tangu tumeanza kusikia swala la kesi kuisha almost 5 days, yani siku 5 sasa hizi zinaenda, na mpaka tumefika kwenye hatua kwamba Dube ameanza process za kulipa.
Kulipa, yeah.
Ameanza process za kulipa.
Za kulipa.
Jana kwa kuna taarifa kwamba Dube mzigo amelipa.
Ndio maana nimesema hivi
Leo asubuhi tunaambiwa jana Dube kalipa 200 bado 100 kwenye ile dola 300,000, kwamba amelipa dola 200,000 bado 100,000.
100.
Si ndio? Kwa hiyo kumekuwa kuna vitu vinaenda vinarudi, watu wanasikia tu kwamba Dube anatakiwa alipe, lakini hakuna taarifa rasmi kwamba ile kesi imeisha, nani kashinda, nani hajashinda.
Unasikia Ibra? Ndio maana nimesema hivi. Ndio maana nimesema hivi. Sisi huku ndo tunaona vitu vinaenda vinarudi, lakini Dube na Azam wanajua kinachoendelea.
Kwa hiyo tunastahili au hatustahili kujua?
Kwa hiyo sisi tunastahili kupewa taarifa na kamati ambayo mpaka sasa hivi imekaa kimya. Kwa hiyo hizi pressure ambazo zinapelekwa ni sahihi, pressure zipelekwe kwenye kamati. Ni wajibu wa kila mmoja kujua kitu gani kinaendelea. Mimi sidhani kama Dube from nowhere anaweza akajitokeza tu akaanza kusema iko hivi na hivi, au Azam wajitokeza wakati hawajamalizana. Kwa hiyo inatakiwa sasa kamati, kwa sababu kile sio chombo cha watu wachache au chombo cha mtu, si ndio?
Chombo ni kamati ambayo inaundwa na TFF.
Yes, kwa hiyo wana wajibu pia wa kujitokeza. Ona kwenye kesi zingine walikuwa wanajitokeza na wanapanga kabisa tarehe kwamba tarehe fulani kwenye shauri fulani tutajitokeza na tutaongea kitu gani kinaendelea.
Wakati mtaa ukiwa bado najiuliza kwamba hii kesi imeishaje, lakini mtaani na sisi wanahabari